Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Frateli John Kulwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha tafakari la neno la Mungu. Leo tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021, Dominika ya sita ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 44 hadi ya 46. Somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 31 hadi ya 33 na sura ya 11 aya ya kwanza. Injili inatoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi ya 45. Ujumbe wa masomo ya leo unatualika kutafakari juu ya huruma ya Mungu. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi ya 45. Mtu mwenye ukoma alikuja kwa Yesu akimsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akamnyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Mpendwa katika Kristo, somo la kwanza linatuonyesha jinsi ugonjwa wa ukoma ulivyokuwa unatisha na kuogopwa machoni kwa Waisraeli. Ugonjwa huu ulimfanya mtu apoteze hadhi yake katika jamii, kwani ni ugonjwa uliokuwa unamshambulia mtu na kumfanya apoteze baadhi ya viungo, mfano vidole na kadhalika. Hivyo yeyote aliyegundulika kuwa amepatwa na ugonjwa huu alitengwa na jamii nzima ili asiueneze kwa wengine. Licha ya kutengwa na jamii, alipaswa kupiga kelele daima ili yeyote amsikiaye akae mbali, asije naye akatiwa najisi. Ni kuhani pekee ndiye aliyekuwa na jukumu la kuthibitisha kuwa mgonjwa wa ukoma amepona na hivyo kuruhusiwa kujiunga tena na jamii. Somo hili lina uhusiano mkubwa na Injili na linatualika kuiogopa na kuiepuka dhambi kama Waisraeli walivyoogopa ugonjwa wa ukoma. Pia somo la pili linatualika tusiwe vizuizi na vikwazo kwa wenzetu wanaopenda kutenda mema yampendezayo Mungu. Mtume Paulo anatualika tujifunze kuwa kwa moyo wa kutenda matendo mema yampendezayo Mungu na watu, bila kutaka faida zetu wenyewe, bali kwa faida ya wokovu wa wenzetu. Tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu, yaani ili Mungu atukuzwe na watu watakatifuzwe. Tunaalikwa kuwasaidia wenzetu wasitende dhambi, kwani kwa kufanya hivyo tunawakabidhi na tunajikabidhi sisi wenyewe kwa Kristo na kanisa lake. Katika somo la Injili, Mtakatifu Marko anatupatia simulizi la mkoma Aliyemfuata Yesu na kumuomba amponye, yaani amtakase ugonjwa huo. Kwa huruma yake Kristo anamponya na kumtakasa ugonjwa wake. Hili ni jambo jema ambalo Kristo ametenda kwa huyo mkoma. Hatupaswi kuishia kusikiliza tu simulizi hili, bali tujiingize pia katika nafasi ya mkoma huyo. Kwa kuingia katika nafasi yake, tunagundua kuwa dhambi kwetu sisi ndiyo ugonjwa wenyewe, kwani hututenganisha na jamii ya Wakristo na zaidi sana na Kristo aliye kichwa cha kanisa. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 12 hadi ya 27. Baada ya kutambua ugonjwa wake, mkoma huyu alimwendea Yesu na kujinyenyekeza mbele yake, kisha alimwomba amtakase. Kama mkoma alivyomwendea Yesu na kupiga magoti mbele yake, ambayo ni ishara ya unyenyekevu, tukitambua kuwa sisi ni wadhambi, inatupasa kumwendea Yesu na kumwomba atutakase maovu yetu. Rejea waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote sura ya 1 aya ya 8 hadi ya 9. Simulizi hili pia linatualika kutangaza huruma ya Mungu kwa wenzetu, kwamba yeye amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Rejea Zaburi ya 103 aya ya 8. Kama mkoma alivyoanza kutangaza habari hiyo iliyo njema ya kuponywa kwake, inatupasa pia kutangaza makuu ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu, ikiwemo huruma yake kuu kwa maneno na matendo yetu. Tumshukuru Mungu kwa huruma yake kuu iliyothibitika kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo aliyekuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10. Tumwombe Mungu atujalie fadhila ya unyenyekevu na moyo wa toba kwa dhambi zetu, ili siku zote tuendelee kubaki katika mwili wa fumbo wa Yesu Kristo kwa kukiri na kutubu makosa yetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunaitika mwaliko tunaopewa na Bwana wetu Yesu Kristo wa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Tumsifu Yesu Kristo.